Kwani kuna lolote?
Asalamu alaykum wazee. Wazima jamani? Mko fresh waandishi wa habari? Yes, mimi sina la kuzungumza zaidi ya kuendelea kuwakaribisha ndugu zetu Power Horse nchini Tanzania chini ya brand ambassador King Kiba mfalme ambaye amesimamisha ziara yake ya Salute Media Tour nadhani kwa muda ili kuweza kuzungumza na wananchi, kuweza kuzungumza na dunia ni jambo gani leo litakuwepo hapa. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusubiri kwa hamu mfalme leo anataka kuzungumza nini. Mfalme kama mfalme, naitwa Soudy Brown, rais wa Wambea, Mbea wa kimataifa. Nikisema nimesema na sifuti.
Atoboe. Naomba kwa nafasi ya kipekee pia niweze kumtambulisha kwenu influencer mwingine kutoka Power Horse. Mwijaku.
Naam.
Karibu, karibu sana, karibu sana. Aljuma ya leo. Karibu sana Mwijaku ndugu yangu. Toa dawa. Je, hii Power Horse kwa wanandoa inafaa?
Sio tu inafaa. Waswahili wanasema chaguo sahihi kwa wakati sahihi kwenye kizazi cha sasa hivi. Tunajua kizazi cha sasa hivi kinapitia mambo mengi yani. Mara hicho, mara nini nini. Sasa hii ndio mfano. Jamani, kwanza nishukuru uongozi mzima. Aliyosimama hapa kwa heshima na taadhima ni DC. Na naposema DC, DC wa Instagram. Nitoe pongezi kwa Power Horse, uongozi mzima, lakini nimshukuru, nichukue nafasi hii kumshukuru King Kiba na uongozi wake. Waswahili wanasema usimpe mtu hela, mfundishe jinsi ya kupata hela. Usimpe mtu pesa, sio nipakatika chukua hii gari, chukua nyumba, chukua nini, a. Mfundishe jinsi ya kuipata hela. Alikiba angekuwa na uwezo wa kusema umejaa kuchukua hii nenda kafanya kitu chako, lakini ananifundisha jinsi ya kuvua samaki. Ameiona fursa akasema hii fursa na wapa wanangu. Basi na sisi tukaipata. Official influencer wa Power Horse. Makofi kwetu tafadhali. Makofi kwetu tafadhali, msituonee wivu, riziki inakuja na kufunguka. Alikiba na uongozi wa Kings Music. Hiki mlichokifanya leo ni kikubwa. Mungu atakuja kuwalipa yaumul arshi. Leo ni siku ya Ijumaa. Mungu atakuja kuwalipa siku, kwa sababu nyuma yetu sisi, mimi na ndugu yangu Sudi, wako watu wanakula na kushiba na kulala kwa sababu ya riziki hii leo tulipata hapa. Uongozi wa Power Horse, naomba niwashukuru, mpo sehemu sahihi, mpo kwenye mikono sahihi. Mimi ndio kijana mwenye ushawishi mkubwa Afrika kwa sasa, na kwenda kuiambia dunia nini maana ya Power Horse na kwa nini tunatakiwa tunywe Power Horse. Hii haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, unatakiwa unywe kinywaji ambacho kimepitishwa na TBS. Alafu ukiangalia logo nyuma yangu hapo, kuna ndugu zangu wanaopenda mpira. Mmeona logo gani hapo? Maana yake ni international. Kwa hiyo unapozindua kinywaji kikubwa duniani lazima uchague ma-influencer wakubwa duniani. Nikuondoe shaka, Nigeria wanajua kazi yangu, Afrika wanajua kazi yangu. Niliweza kusema kitu na kikawa. Mimi nilisimama nilisema fulani utapata tuzo na kwa nguvu yangu alipata. Kwa hiyo nikuondoe shaka, hiki ndio kinaenda kuwa kinywaji namba 1, tupa mbali vinywaji vyote. Asante sana Bwana Musa Hussein, mdogo wangu kabisa we, lakini nishukuru meza kuu. Niseme tu sasa, Ali umetufundisha namna ya kuvua samaki. Haujatupa samaki, umetufundisha namna ya kuvua samaki. Na nikwambie nimeshachukua namba ya mkurugenzi tayari. Niko nayo. Asante sana. Makofi kwangu.
Jamani, huyo ndio DC wa Insta, Mwijaku influencer wa Horsepower, kinywaji bora kabisa, na nilizungumza pale mwanzo na nashukuru Mungu pia Mwijaku ametoka kukazia hapo. Tunapoizungumzia Horsepower kidunia, ni sehemu pia ya wadhamini wa timu kubwa kwelikweli, kwenye ligi kubwa kwelikweli duniani kule nchini Uingereza. Ndio maana amezungumzia kuhusiana na Manchester City. Hii ni kipimo sahihi kabisa cha kuweza kuona kwamba hii ni brandi kubwa, ni brandi ambayo haina shaka yoyote kufanya vizuri katika soko la Tanzania. Bila kupoteza muda sasa, naomba nimkaribishe kwenu mzungumzaji kutoka Horsepower Tanzania. Wao wana yapi kutufahamisha, lakini pia tungetamani zaidi kuweza kukijua kinywaji hichi kwa undani, kwa maana wao ndio wameweza kukileta hapa kwetu. Sawa. Asante. Kwa hiyo naomba nimkaribishe ndugu yangu Bwana Ben Winston tuweze kusikia kutoka kwake kutoka Power Horse Tanzania ili walau tuweze kujua kinywaji hiki ni cha namna gani, kina tofauti gani na vinywaji vingine na kwa nini kipo Tanzania leo hii. Karibu sana my brother.
Habarini waandishi wa habari. Nashukuru sana kwa muda huu. Kwa majina kama nilivyotambulishwa, naitwa Ben Winston Kaimbi, ni mwakilishi wa Power Horse Tanzania. Niko na Ezra Bushanga, mwakilishi mkuu wa Power Horse Tanzania. Ya Power Horse inazalishwa na kiwanda kimoja kinaitwa GMB SPTs kinatokea Austria, na kinywaji kinachozalishwa sio kimoja, kuna aina nyingi, kuna varieties za vinywaji. Kuna energy kama tatu, kuna Red Rush Power Horse, kuna Malta Energy na kuna hii Original Energy ambayo inazinduliwa leo Tanzania. Ya GMB ambao ndio wazalishaji na Power Horse ndio brand, ni brand kubwa sana iliyoenea sana duniani. Ya kwa mfano Nigeria, nashukuru Bwana Mwijaku ameongea kama alishawahi kufika huko na akaiona kweli ipo. Nigeria kwenye market share ya Africa, Power Horse ina asilimia kubwa sana na ni premium brand. Niseme hivyo ndio tunaelewana. Na Uganda ipo, Djibouti, Ethiopia, Dubai, nchi nyingi ipo. Na Power Horse Energy Drink ni official partnership wa Manchester City kwa nyanja zote za kimichezo, ukiangalia hata logo kwenye jezi wamo. Na tunafurahi sana kufanya hii kitu na King Music chini ya uongozi wa AliKiba na meneja wake, na tuliangalia vitu vingi sana na yeye alituangalia sana kwa umbali, akaangalia it's abroad. Ni kampuni kubwa sana worldwide. Nadhani kwa heshima yake asingeweza kufanya kazi na kampuni yoyote. Tunashukuru sana. Kingine, Power Horse Energy Drink ina vitu vyote. Kwa mfano ingredients zote za energy drink, lakini yenyewe imeenda mbali zaidi kwa sababu mzalishaji wake mkuu wa kile kimea ana experience ya miaka 150. Ukisikia ladha yake, I say hutajuta. Kingine ni ina less sugar. Haina nani sana, sukari sana. Nadhani mtaionja mtajua ladha yake. Power Horse tunafurahi sana kwa ushirikiano wa King Music na AliKiba, na tunaahidi hatutamwangusha. Kuna a lot of incentives mbele, sio kwetu tu sisi kama Power Horse, kwa King Music na kwa watu waliokusanyika hapa. Nadhani kwa baadaye mtaiona inakwenda. Tunawagusa sana upande wa michezo, tunagusa sana upande wa wasanii, nadhani ndani ya michezo. Kwa hiyo kwa sababu kampuni ni kubwa na sisi tuna malengo makubwa, ndio maana kuwa na Manchester City sio kitu kidogo. Nashukuru sana na nimefurahi kwa hili na nina furaha zaidi Power Horse kuwepo Tanzania na kushiriki na wenyewe wa Tanzania kitu ambacho ni bora zaidi. Nashukuru sana.
Asante sana my brother Ben Winston. Sasa naomba nimkaribishe King mwenyewe aje azungumze nasi siku nzuri ya leo kuhusiana na uzinduzi huu kabla ya kwenda kuonyesha ishara kusaini mkataba wetu rasmi kwamba sasa kazi iendelee. Makofi kwa King tafadhali jamani. Karibu sana my brother AliKiba.
Asante sana. Habari zenu? Yes. Hata mimi na furaha kubwa sana kwanza kwa uitikio wenu. Sio tu kwa sababu mnakuja kwa sababu ya kazi yenu, lakini pia ni jambo sisi kwetu ni jambo kubwa, kwa Tanzania ni jambo kubwa, na ni vizuri mabadiliko kama hivi yanapokuwa yanatokea kila wakati, mwamko unatokea. Nimefurahishwa sana na furaha kubwa kuwatangazia Watanzania kwamba nimeingia partnership na Power Horse. Siwezi kuambia mna muda gani, ni ya muda gani, lakini ni product kubwa. Nimefanya research kabla sijaingia, na najua mna maswali mengi baadaye ya kuniuliza, lakini vile vile ninayo majibu yenu. Ila kiukweli ni najiengage na mambo haya na business hii kwa sababu Mimi ni mwana sports. Mimi ni msanii. Mimi ni mwanasanaa. Mimi ni mchapakazi. Mimi ni mwajibikaji katika majukumu tofauti tofauti. Mimi ni binadamu kama nyinyi, na mimi pia nahitaji muda kupumzika, nahitaji muda wa kurelax, nahitaji muda wa kufikiria ili niweze kuendeleza maisha yangu na kufanya kazi zangu kwa bidii.
Naam, naam.
Mimi pia nahitaji.